Omba kabla ya mambo yote, twakualika uje uwe mtangulizi katika kila jambo, ili lote tutakalolitenda siku ya leo mahali hapa tulitende katika mamlaka yako na uwezo wako. Twakusante na kukushukuru Jehova, kwa maana utakwenda kutenda yote katika jina tukufu la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, tunasema amen.
Amen. Asante. Mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 mpaka 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorinto wa abele binachi 19. Tune mwene ombe. Mungu aishiye milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu wa safari hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu ameshinda mauti, akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapo duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ishile itanga iyungwa misao ya byaba maa ya Kebunde, byaba maa nkanisa na mboka ite mboka yotoka kila iya atenda umwisho wa kila itu. Karibu familia, mutubwele byaba maa ya Kebunde. Karibu.
Benu miwechi, miwechi longo. Eno etotenda hano, yalamu aineto, akumachi, bano bale motenda hano, bale Bashilwinda. Nangu batu bana itocha. Nde ashakonjwa na babene. Ashakonjwa na Bashilwinda. Na ule batu bichwa amisawe ashatenjwa. Bala bichotende ela bishatenjwa, abishatenda lwetu lusalango. Tuli mwisemba nibo. Eno yotenda lwetu lusalango, e mwoea. Tamu yotende ela bitwa ashatenda. Nde tububoche wetu mwambaka, atusomene alamu aineto, anyuma twa aye na bingi. Mwene ombangi.
Hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Namwenge Faibe Janine, mtoto wa Elia Lwabenya Ntembwa wa jamaa ya Babungwe Bashinundo, nyumba ndogo ya Itongo. Mama wa marehemu aliitwa kwa jina la Bonyemu Mwashite Marta wa jamaa Bashimiaka Bashitando, nyumba ndogo ya Mtabi. Marehemu alizaliwa Lweba tarehe 3 mwezi wa kwanza 1953. Ndoa. Marehemu aliolewa na Yalumba Masa Aemba wa jamaa Bashilwinda, nyumba ndogo ya Sacha, mwaka wa 1968. Watoto. Marehemu Amezaa watoto 4, wote wakiwa wanaume. Walio hai watatu na aliyefariki ni mmoja. Wajukuu. Marehemu ameacha wajukuu 19. Vijukuu. Marehemu ameacha vijukuu 3. Kwa hao 3 walio hai ni wawili na mmoja amefariki. Elimu ya marehemu. Marehemu amesoma hadi darasa la 5 shule la msingi pa Epe Ebundo Lweba. Magonjwa. Marehemu aliugua kwa muda mfupi kwa ugonjwa wa presha ya kushuka. Magonjwa alianza mwezi wa 12 2025. Ilipofika Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa kwanza 2026, hali ya marehemu ikabadilika, tukampeleka hospitali. Jumamosi ya tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 majira ya saa 7 za mchana marehemu akaaga dunia. Hapa duniani marehemu aliishi miaka 73. Na Bwana ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina.
Benu miwechi ao iyalamu aineto longe awetu machi bibo mwaungwa byatenda lusalango ibyalola amani tube chwashilinda mwena ombangiwe.
Amen.
Na kabla sina tendela enge familia ya marehemu ele na inwa yafira ebotenda anyuma twashimalize na bingi bitwa unja shekene.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno fupi la familia ya Elia Lwabanya la kuagana na marehemu, likisomwa na kaka mtu Pastor Joseph Mtembwa. Tangia mwaka wa 1965 hadi mwaka wa 2025 familia ya Pastor Elia Lwabanya na Bonyemo Mwashite Mata wa Mwema yenye wana watano, wawili wa kiume na watatu wa kike, ilitimiza miaka 60 wakiwa na umoja, huku wakiishi kwa ushirikiano na furaha. Na wote walikuwa kama taa zinazotoa nuru, kila mmoja sehemu yake anakoishi. Lakini hapo juzi Jumamosi ya tariki 10 Januari 2026, moja kati ya taa hiyo inayoitwa kwa jina la Namwenge Faibe, ambaye mwili wake upo ndani ya jeneza hili mnaloliona mbele yenu, ilizima ghafla. Ndipo kwa niaba ya Pastor Mtembwa Jean Pierre aliyoko DRC Kinshasa, Ngena Biso Chineema aliyoko Australia na Nalosenga Lesa aliyoko Msumbiji, mimi Pastor Joseph Mtembwa, taa inayotoa nuru kambini Nyarugusu, Tanzania, nimetoa shahada hii.
Nimetoa shahada hii ya maua kama ishara ya kwamba sisi ndugu zako waliobaki tutaendelea kukuenzi na kukukumbuka daima. Na bado tutaendelea kukuenzi na kukukumbuka daima. Tungeomba mbingu kwamba Mungu ailaze roho yako mahali pema peponi, na Mungu awabariki nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Tombeche, tombeche. Beno miwechi nike alamu iao naye nishilimu unditende ela ubanda na lwetu lusalango wetu machi ineto alo tushika yanja lusuku lwa mtuha no eyo bechu bashiwinda tulela wetu machi tulela ineto eno yose yinga tumwaka lwake lutu lusuku lwa mtuba lwa tarehe 19 onose mwalo mubele tohano wicho eta sherehe yeshi aye ineto. Beno miwechi, miwechi longo.